Bwana asifiwe kanisa. Mbele yetu ni matangazo ya kanisa, na kwanza kabisa ningependa kukaribisha wageni. Kama kuna mgeni yoyote ambaye ameweza kuwa na sisi siku ya leo, aweze kusimama tumtambue kati yetu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David Adoli. Nimefika hapa siku ya leo kuabudu pamoja nanyi. Naishi tu hapa Kibarani. Nimekuja na mke wangu, yeye ndo amekuwa akinivuta kila wakati, ananiambia twende tukaabudu. Nikawa na sita sita kidogo, lakini leo nimefika na nitakuwa niki kwa haya machache. Mungu na awabariki zaidi.
Huyu mke yuko wapi? Situmuone asimame huyu mke. Simama pale.
Anaitwa Mamake Walter ama Mamake Walter. Walter mwenyewe ndio huyo hapo.
Oh, amen. Amen.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Caroline Wali na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na mimi nimekuja kanisa hili, nimetoka huko Taita. Na niko hapa karibu hapa kwa mamake Preda hapa ndio niko mimi. Ni mamake Preda huyu. Kwa hivyo nimewasalimu kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu kwangu. Hata hivyo nategemea huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kwa mama. Mama asifiwe. Basi niko hapa kwa mamake Preda kwa wakati mdogo. Nimetoka pale Taita, kata ndogo ile ya Verura. Kama kuna mtu ametoka sehemu hiyo, nafikiri anajua. Wakati nilikuwa natoka pale, wamama pale wa St. Paulo Church waliowasalimia. Maana nilisema nikienda pale kwa mamake Preda, niliona makanisa mengi. Wakati huo nakuja hapa nasikia hapo chini, hapa juu nikasikia kuna kanisa ni hili langu sasa nashiriki pale. Nikawaambia nikienda pale bahati nibahatike niingie hapo, nitasema nini? Nikaambiwa chukua salamu. Kwa hivyo salamu nyingi kutoka pale kwa Malela, kwa mama wa St. Paul Church na wanakama. Hao ndio marafiki zangu, ndio natembea na wao pale na ndio tunaenda kushiriki na wao kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pale na kina mama Mariana na kina ndugu Mwasambo, wote hao tuko na wao pale. Ndio tunaendelea kuenda na hii safari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyu ni mtoto wangu wa kwanza na ako hapa karibu hapo. Nafikiri mnamjua wale mnapita pale. Niko pale pale. Lakini kwa wakati mdogo, kwa wiki hii nitaondoka. Kwa wakati huu, wiki hii naweza ondoka. Nikirudi pale niwaambie nyinyi. Maana nitaulizwa ulienda ukaona kina mama Millicent umesalimiwa? Umesalimiwa na mama yake Mariana wamekusalimia. Bwana asifiwe sana. Nimefika hapo, nimesikia mmeimba, hata vile sisi tulioko pale huwa tunaimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mnaimba, wamama wangu, watoto wangu, wale wadogo wadogo kama huyu, mumrukie Mungu, maana bado hamjafika. Bado, bado. Hapa mko na changamoto tele za watoto, za waume wenu, za kina mama zenu. Sasa mpaka mumrukie Mungu, mumuombe Mungu na atamfanyia. Bwana asifiwe. Nimwambie mimi tangu nizaliwe sijawahi lala hospitali. Nimwambie hivyo. Na sikuwa nimeokoka wakati wa nyuma, nilikuja kuokoka nikiwa mama hivi hivi sababu ya mapito, na nikaokoka. Akaniondolea ninio hii hasira. Mnajua hasira? Hasira ni mbaya na hasira ni Nzuri. Bwana asifiwe sana. Inaweza ikakuharibia nyumba, inaweza ikakuharibia hata huyo mume wako uko naye. Bwana asifiwe sana. Na wewe baba yangu, kijanangu, unaweza haribikiwa kwa sababu ya hasira hiyo kwa nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Inataka tuende tukimtegemea huyu Mungu na atatuonyesha njia ya kufaa ya kwenda. Ikiwa unaenda njia, naenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikiingia kwa shamba langu namwambia Mungu nataka kupanda mmea hii. Nikiipanda Mungu, kile ninatafuta kwako ni chakula. Panda, acha na yeye atachipuzia. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya na mwisho napata chakula. Sasa hii nimebaki pale nyumbani kwangu, chakula imejaa. Ukipita hapa, ukipita hapa, ni viazi, ni mahindi, ni iko. Nimeweka magunia hapo kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na ingine napeana Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila njia zenu, wamama wadogo wadogo, wakaza wanangu, hivyo hivyo ndio utaendelea kuenda hii safari na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi niko pale, mume wangu ni mlevi. Hata huwa anashangaa. Hata tukienda shamba namwambia usiendelee, usipande chochote hapo kama sijaomba. Niombe ndio tuingie kufanya. Bwana asifiwe. Maana yale yako nayo ni yake na hii yangu ni yangu. Na tena yeye anamjua Mungu, sio hamjui Mungu. Lakini hizi mapito kidogo kidogo imemfanya kukaa kando, na alikuwa mwenye kanisa. Mjue hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nyinyi wamama wadogo, changamoto tele, lakini hizi changamoto pelekeni kwa Bwana. Ikiwa unaimba hapa, mrukie Mungu tu kisawa, na Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazee wangu hapo wa kanisa, wazee wangu mapadri, hivyo hivyo. Kila mtu ako kwa hilo zizi. Na ni zizi la nani? La shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tukimkemea, tukimwambia mahitaji yetu, anatufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisimchoshe, ni mengi, lakini Mungu anaijua. Bwana asifiwe sana. Nikienda niseme nini pale?
Ongezee mama makofi jamani. Asanteni. Kila Jumapili ni Jumapili ya kutoa fungu la 10. Kwa hivyo basi, wakati tutaimba wimbo wa kukaribisha mnenaji, jitayarishe na fungu lako la 10. Na kwa ajili ya mgeni ambao wametutembelea kwa leo, nitasoma orodha za ibada, na tunataka kushukuru Mungu maana kanisa yetu imepambwa, si ndio? Mmeona? Jipigie makofi. So ibada zote zitakuwa kama ujui ama unataka kukuja ibada ambayo ungependa pale nje, tumeorodhesha ibada zote za kanisa, lakini kwa saa hii kwa ajili ya mgeni tuko na English service ambayo inaanza saa 12:30 hadi saa 1:30. Sunday school inaanza saa 2:30 hadi saa 3:45. Kiswahili service ambayo ni hii inaanza saa 4 kamili hadi saa 6 kamili. Tuko na ibada pia za katikati za wiki. Jumanne ni siku ya maombi na sote tunakaribishwa. Kama kanisa, kusema tu ukweli, ni watu wale wale wawili watatu. Kama si maombi, si mahali tumefika, ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahimizwa sana tujitume kwa ajili ya hii siku ya Jumanne. Karibuni sana. Jumatano ni ushirika ya wakina mama wote. Sijasema Mothers Union, nimesema ushirika ya wamama wote. Mnakaribishwa kuanzia haya masaa saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Alhamisi ni siku ya discipleship ama Bible study ama kuchambua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisaidiwa na mchungaji wetu, mahali tumefika tunashukuru Mungu sana. So mnakaribishwa nyote kwa ajili ya hiyo ibada. Ijumaa ni siku ya ukombozi ama deliverance service. Mnakaribishwa nyote, wale wote ambao waweza kuhudhuria hiyo maombi. Tumeona Mungu akifanya kazi na Mungu atatuhudumia jinsi apendavyo. Siku ya Jumamosi Huwa ni siku yetu ya kwenda ushirika. Kama tujavyo kama kanisa, tunatarajia Baba Askofu kwa kanisa letu. So Jumamosi tunahimizwa ya kwamba hatutakuwa na ushirika, tutakuwa na matayarisho. Kwa hiyo matayarisho ya Jumapili kama vile kuweka tent. So wanaume tunawahitaji kwa wingi. Kuna kuosha vyombo na kujitayarisha tu kwa ibada ya Jumapili hiyo. Jumamosi hiyo hiyo pia kila department ninajua watakuwa na presentation kwa ajili ya ibada ya Jumapili. So hiyo hiyo Jumamosi, kama we ni mama, twende mahali wakina mama tujitayarishe kwa nyimbo nzuri nzuri na shangwe za kumtukuza Mungu siku ya Jumapili, kama vile vile youth, hata kwa children ministry, na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. So tukumbuke ya kwamba next Sunday Baba Askofu, kama hujaona Baba Askofu usikose ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaribishwa nyote, ni ibada mzuri. Naamini ya kwamba Baba Askofu huwa amekuja na Holy Spirit. So ukitaka kuona Holy Spirit karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameenda ibada za Baba ni ibada tofauti. Ni imani tu ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. So tujitayarishe kwa hiyo. Church classes inaendelea na mchungaji anasema ya kwamba baada ya ibada hii wote ambayo watashikwa mkono na Baba Askofu wabaki baada ya ibada. Haya, hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpango ndio ni huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu pia kwa niaba ya wazee wa kanisa. Kristo amezidi kutenda makubwa na ya ajabu. Kichukua nafasi kumkaribisha mchungaji, na nafikiri leo tutamshindikiza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema hivyo akija hapa. Kwa nini nasema hivyo? Amen. Mchungaji, karibu kanisani. Situmpigie makofi mazuri. Kuna wakati alishuhudia akasema kwamba ndiye mchungaji mama, si ndio, anawakilisha Tanzania. Ama nasema uongo? Na kutoka Kenya. Amen. Yaani akiwa kule yeye ni mama mchungaji peke yake special. Alafu ametoka Kenya ameenda kule, bado walitoka wachungaji wengi kama wangapi? Zaidi ya 20 na, si ndio? Wanane, alafu na ile group ile nyingine wote ni wanane. Amen. Wachungaji wa mama kwenye hii diocese ni wengi sana, lakini yeye amepata neema na baraka akajua Kiswahili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akiongea hapa hata ile yangu kama naiona kama iko na shenge. Amen. Lakini kwa neema ya Mungu amemfikisha salama. Karibu sana mchungaji, utusalimie. Na pia amekuja akimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii shukurani angeweza kutoa hata wapi? Mtopanga, si ndiko? Lakini amesema kwamba niko na kanisa yangu ya wapi? Ya kwa Punda. Si mchungaji ni wetu. Haya, naomba basi ujitayarishe tusindikize pamoja na mchungaji, tutoe shukurani pamoja. Amen. Anapokuja kutusalimia tukiomba na yeye, tushukuru pamoja na mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, mama aliyekuwa anaongea yuko na sauti ya mchungaji. Hamkujua hilo, lakini nawaambia. Ametoka Werugha, si ndio? Mmetoka Werugha pia? Sauti ya mama ilikuwa ni kama sauti ya mchungaji. Hamjasikia? Yaani sauti ya mama alikuwa akiongea ni kama ya mchungaji. Hamjasikia? Kama hamjasikia, sikizeni sauti sasa akisikia, akiongea. Karibuni, karibuni tushikize mchungaji. Karibu sana tusalimie. Tupige makofi mazuri. Sikizeni hiyo sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndio maana nina nini? Nina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa nafasi hii ambayo amenipatia. Nilikuwa natamani nifike mapema, Lakini ilimpendeza Mungu niweze kufika hapa Friday usiku. Kwa hivyo nimekuwa hapa jana na leo nimeabudu nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nime break tu kwa siku chache sana, siku 4. Kwa hivyo nitakuwa nanyi kwa siku 4 nikiangalia vile tutakavyopanga ili baba akitembea aje akute nyumba yake iko sawa sawa, maana tunamwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani, niliomba, nikaplead nipatiwe tarehe 20, nikaambiwa bado ni uko kwa attachment, ninafanya research work pale Tanzania na niko attached kwa kanisa linaitwa St. Barnabas Kange. It is a very big church. Hata ya Mikindani ni ndogo, hata cathedral ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nitakapokuwa kwa miezi hii miwili. Ikifika tarehe 18 mwezi wa 8 nitakuwa namaliza my research work, alafu ni submit kwa college, alafu tuta break maybe for 3 weeks ama 1 month, alafu turudi to graduate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaliza kabisa mwezi wa 11 nitarudi kabisa nyumbani to my motherland. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda na ninashukuru komiti ya kanisa, mchungaji, kazi nzuri nimeona. Nilikuwa saa zingine nawakemea, ninajirekodi, nauliza fulani, ni nini hiyo naona hapo? Kumbe wakasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kazi nzuri, ofisi mmetengeneza pale, mahali pamebakia padogo. Development chair yuko hapa, atafanya final touches ili baba akija akute nyumba ya Bwana iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mmesalimiwa na mchungaji Father Matuga ambaye ndiye niko attached kwa kanisa lake, wazee wa kanisa pale, na wanasema nikirudi Kenya wanataka waje. Wamama mko, wamama wa Mothers Union, wamama karibu 30 wanasema mchungaji, ukimaliza sisi tu wageni wako. Haya, sizo ni baraka. Mafadha nao wanasema hivyo hivyo, wanataka waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikirudi mtakuwa na wageni wengi kutoka Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nishatengeneza urafiki mzuri na sasa mimi ni mwenyeji, wakati mwingine nitakuwa nawaambia nikiitwa kule naenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawapenda, tutaendelea kushirikiana na mbaki na amani, muendelee kushirikiana hivyo ili nyumba ya Bwana iendelee kusimama na kazi ya Mungu iendelee mahali hapa. Msiogope, Mungu ako pamoja nanyi. Haleluya.
Haya, asante sana mchungaji. Nafikiri tumefunguliwa njia ya kwenda Tanzania. Naona mwezi wa 11 kwa graduation tukienda Tanzania. Tunaweza, si ndio? Hawawezi kuja huku alafu na sisi hatuendi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishukuru Mungu na shukrani yangu kwa sababu ya ulinzi ule Mungu amenipatia. Haikuwa rahisi, ni yeye aliyegharimu kuniwezesha kufika mahali nimefika. Pia inapofika Thursday nitakuwa Mungu ananiongezea mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikasema sitarudi, sitaenda kufanyia kule, nitafanyia hapa kwa madhabahu yangu ili moto wa Bwana uendelee kuwaka hapa madhabahuni.
Happy birthday in advance, si ndio? Haleluya. Amen. Basi Zaburi ile ya 47, 147 nasema kwamba tutasoma tu kwa pamoja na mchungaji akitoa sadaka ya shukrani, naomba tutaishindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Si ni mchungaji wetu, si ndio? Na sisi ni marafiki zake, si ndio? Ni mama tena ni baba, si ndio? Kwingine, si ndio? Amen. Anajua hilo mchungaji. Amen. Tusome ile Zaburi ya 147. Zaburi ile ya 147, 147, ukiwa na kitabu ya sala ni 511. Tuanze. Msifuni Mwenyezi Mungu, jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema, anastahili kuimbiwa sifa.
Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwapo ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa wanyofu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukurani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye huifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuichipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru wanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaomtegemea fadhili zake. Msifu Mwenyezi Mungu, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako, huweka amani mipakani mwako, hushibisha na ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutangaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu, huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka. Huvumisha upepo wake, nayo yakatiririka. Hujulisha Yakobo ujumbe wake, na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hawakutendea hivyo mataifa mengine, watu wengine hawayajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu, utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo ndivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye Bwana amesimama mahali hapa na kukiri uwezo wako na nguvu zako. Bwana umempa ulinzi anaposafiri kutoka Bwana kule Tanzania na hata Bwana kurudi Kenya, akitoka Kenya kwenda Bwana Tanzania kwa ajili ya masomo. Bwana umeweza kumtangulia, umempa Bwana kibali akiwa sehemu zile Bwana za masomo. Yesu umezidi Bwana kuonekana katika mfalme Bwana, kila analolifanya Bwana akiwa kule. Bwana amerudi katika nyumba hii na shukurani Bwana. Ni neno jema Bwana sema ya kwamba tukakushukuru kwa sababu wewe fadhili zako Bwana zinadumu hata milele. Ndiyo maana Bwana mtumishi wako amesimama katika madhabahu haya, anakiri Bwana uwepo wako, anakiri uwezo wako, anakiri nguvu zako, anashukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Naomba Yesu pokee mfalme, ili Mungu Bwana ukamtende mema, mpokee jinsi alivyo Bwana katika huduma anayokutumikia. Naomba Yesu kibali na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Kaendelee kufanya Bwana makubwa na ya ajabu, maana ukasema ya kwamba tusijisumbue Bwana katika kila neno, bali katika kila neno Bwana kwa kushukuru na pamoja Bwana mfalme kuleta Bwana maombi yetu Bwana kwako. Yesu utazidi kufanya makubwa na ya ajabu. Naomba shukrani ya siku ya leo ndani ya moyo wake Bwana ukaikubali, ili kafanye kazi njema ndani ya kanisa lako kwa utukufu wa jina lako, maana Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa haya maana Yesu tazidi Bwana kuyatenda, maana mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na mwombezi wetu tunaomba na kuamini, amen. Haya, tulio na shukrani ya kumshindikiza mchungaji.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko na shukrani nyingine kwa ajili ya Mr. Tobias na mke wake na familia yake. Niweze kutuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi pia siku ya leo tumekuja kushukuru Mungu. Ametusaidia na ametusaidia kwa mambo mengi. Lakini kwa leo tumekuja kushukuru, kutoa shukrani ya nyumba. Ametusaidia, ametuwezesha tukajenga nyumba ya biashara, niseme nyumba ya wapangaji. Kila saa wakati tulikuwa tunaenda ushirika, nilikuwa naweza waambia mkiomba, naleta hoja yangu nasema mniombee kwa ajili ya hii nyumba, Mungu afungue njia iweze kuisha. Na kusema kweli iliisha. Na wakati tulikuwa tunafungua, mlitusaidia kwa maombi, tukafungua na maombi. Na sasa tuliweza kupata wapangaji, nyumba zote 4 zimejaa. Na leo tumekuja kushukuru kwa ajili ya hiyo tu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kushirikiana Zaburi ya 147 sote. Msifuni Mwenyezi Mungu jinsi gani ilivyo vizuri kumwambia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji ya Yerusalemu, Israeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakavyokuwa nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, hutengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda kunguru wanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi wala shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaomtegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu, umsifu Mungu wako, ee Sioni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako. Huweka amani mpakani mwako, kisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, huwatawanya umande kama majivu. Huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka. Huvumisha upepo wake, naye akatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake, na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hakuyatenda hivyo mataifa mengine, watu wengine. Msifuni Mwenyezi Mungu. Tukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, hivyo sasa. Wabariki watumishi wako hao wako, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zako kwako, kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Ujiweke Wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh, asante Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Tazama Bwana, unapendezwa na moyo unaoshukuru. Watumishi wako hawa wamekuja kinywani mwako kushukuru, ni kwa sababu Bwana tangia Bwana wamejiunga na kanisa hili, kunayo mambo makubwa mema ambayo umewatendea, kama vile Bwana ulivyotuahidia katika Deuteronomy chapter 28, tunapokuwa mjini tutabarikiwa, tunapokuwa mashambani. Tazama, kwa ajili ya kusimama na kazi yako njema Bwana umewabariki, umewainua katika mji huu wa Mombasa, katika mtaa huu wa Kwa Punda umewawezesha Bwana. Nikiwajua Jehova, walikuwa wanakaa kwa nyumba ya kupangisha, lakini Bwana sasa umewabariki na nyumba ambayo Bwana wameweza kujenga, hata wameweka nyumba nyingine kwa ajili ya wapangaji. Bwana tuseme nini? Baba, ninaomba kwa ajili ya Tobias. Bwana unamjua vema mtumishi wako. Sante Bwana kwa kuweza kumsimamisha. Sante Bwana kwa kumbariki na fedha. Asante Bwana kwa kumbariki na hata akaamua maumizi kwa ajili ya kusimama kwake mwenyewe kuitwa landlord Jehova. Bwana tuseme nini? Bali tunakushukuru na kusema ni asante. Pokea sifa, pokea shukrani. Bwana wanapoendelea kukaa ndani ya nyumba ile Bwana, wakapate kubarikiwa, wakapate kuwa na amani, wakapate kuwa na furaha. Magonjwa hayatakuwa ni sehemu yao, mikosi na vipinganizi, uzito wa kutolipa renti wale ambao wamewaweka haitakuwa ni sehemu yao Bwana, bali Mungu utawafanikisha, utawainua na watakuwa ni mfano katika jamii na community hii. Bwana Yesu, bariki uzao wao, kizazi chao cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, wakaitwa wabarikiwa, wakaitwe Bwana wamebarikiwa, ili jina lako likapate kuhimidiwa. Tazama Bwana, wameingia na sadaka yao. Sadaka hii kanene mema, ni kwa ajili ya maisha yao, ni kwa ajili ya kazi zao, chochote wanachogusa Bwana kikabarikiwe. Bwana tuseme nini? Bali tunakuregeshea shukrani na baraka Bwana ulizomjalia Ibrahimu, Isaki, Yakobo zikawe juu yao Baba, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu
Oh, kwa wema wako.
kwa wema wako.
Oh, kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Tuweze kusimama tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji wetu wa leo, wimbo 385, 385.
La, wimbo wa 385 na mwandama Bwana. La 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 la. 1 2 3 sing off. Na mwandama Bwana.
Tazama ile 10 aliyotoa Bwana ikanene mema kwa ajili yake. Roho ya uharibu ambayo huachiliwa kutoboa mifuko kwa njia ya magonjwa na mambo yasiyoeleweka katika maisha yake, mikose, nuksi, visirani na hali zisizoeleweka, kila maandalizi ya kimapepo ambayo inaachiliwa haitakuwa na uwezo juu yake. Bwana, fungu hili la 10 likasimame, likampiganie yeye, likapiganie watoto wake, likapiganie wajukuu. Bwana, ni kwa ajili wewe ni Mungu unayetenda, na Bwana ukafungulishe milango ya baraka kwa ajili yake. Bariki anapokuwa mjini, bariki mahali popote anapokuwa chini ya jua hili Bwana. Na Mungu, baraka zile ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Bwana zikawe juu yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Skola. Tazama Bwana, kwa sababu ya fungu lake la 10. Yesu, tazama ulisema tulete zaka kamili nyumbani mwako, ili kiwemo chakula katika nyumba yako Bwana. Jinsi alivyokuja kutoa Bwana, ikanene mema ile 10 na ile 9 iliyobakia Bwana ikapate kuwa ni ya baraka katika maisha yake, maana unapendezwa na mchango unaotoa. Yesu unayetenda na kufungua watu wako, wacha zaka hii ikanene mema, ukambariki anapokuwa mahali hapa kwa nyumba yake, na iwapo kunalo jambo liko moyoni mwako Bwana ukaliondoe katika jina la Yesu.
Baba,
Bwana mfanikishe anapoondoka mahali hapa Bwana, baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo ikawe juu yake yeye na nyumba yake na watoto wake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
wewe Bwana zaidi ya utukufu zako na kwa ajili ambayo Mungu umemtendea karibu Naomba Bwana zaka hii Yesu ukaipokee kama ninavyo yako Bwana, ukafunguliwe Bwana katika njia hii, uone kwamba Bwana utaenda kuwa baraka, hata ikiwepo na lugha
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
tena Bwana utalani wale wanaolaaniwa Bwana, hata mfalme matunda utasimamisha Bwana ulinzi ndani Bwana ya mtumishi wako.
Tazama Bwana, amekuja na kutubu lake la 10. Baba, vile ulivyofanikisha katika Mathayo 3 aya ile ya 10 Baba, ikanene zaka kamili Bwana, chakula kikawe katika jina la Yesu.
Ninaomba neno lako likatimie ndani ya maisha yake, kazini mwake, katika familia, mahali popote anapoingia na kutoka, baraka zako Bwana zikaandamane tele kwa tele kwa utukufu wa jina lako Bwana mwaminifu.
Mungu, kupitia Bwana kwa zaka hii Bwana, kile 10% aliyotoa ikanene mema juu yake, ikafungulishe milango ya baraka. Kila mtu anajengwa na anateseka kwa ajili ya kazi, Bwana Yesu, ukafungulishe milango ya baraka kwa ajili ya baba huyu.
Natangaza ulinzi na uwepo wa Bwana ajabu utakuwa Bwana kwenye kazi yake Baba saidia haya yote mtumishi wako kupitia jina lako litukuzwe na kile unastahili.
Mungu muonekanie Bwana katika jina la Yesu.
Naomba haya kwa imani tuweze kusema
Bariki Bwana anapokuwa mjini, anapokuwa mashambani. Baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo Baba zikawe juu yake kwa jina la Mungu Baba, Mwana